Naam, tupo katika mji wa kale almaarufu Old Town ambapo tutakuwa tunamtafuta shujaa wetu wa juma hili ambaye si mwingine ila ni Taib Abdurahman. Taib Abdurahman anafahamika pakubwa kuwa miongoni mwa wale watu wachache ambao wamehusika pakubwa katika kurekebisha tabia waraibu wa mihadarati. Ifahamike kuwa eneo la Pwani limeathirika sana na utumizi wa mihadarati, kwani takriban watu milioni 1 wanatumia mihadarati, na kati ya watu hawa milioni 1, 5% ya watumizi hawa ni watumizi wa dawa aina za cocaine ambao wanapatikana katika jiji hili la Mombasa, huku 7% ikiwa ni waraibu wa utumizi wa dawa za kulevya aina heroin ambao vilevile wanapatikana katika jiji hili la Mombasa. Hivyo leo tutakuwa katika kituo hiki cha Reach Out Center ambapo Taib ameweza tu kuwarekebisha baadhi ya watumizi, baadhi ya waraibu tabia, na wengi wanajihusisha na masuala kadhaa kadhaa ikiwemo ususi na vilevile masuala mengine. Japo takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 1 wameathirika na mihadarati katika eneo la Pwani, nusu yao wakitoka katika kaunti ya Mombasa. Kaunti hii ina vituo vinne pekee vya urekebishaji wa tabia kwa waraibu wa dawa za kulevya, na ndio kwa maana tumekuja kumtafuta shujaa wetu wa leo ambaye ni Taib Abdurahman, ambaye ana kituo hiki cha Reach Out Center. Labda kutuelezea tu kwa kifupi ni mambo gani ambayo wanafanya hapa na wanarekebisha watu wa aina gani, wa mihadarati aina gani? Je, ni pombe, ni kokeni, ni heroin ama ni bangi?
Naam. Majina yangu kamili ni Taib Abdurahman, msimamizi wa Reach Out Center. Kazi yetu kubwa ni kuweza kuwafikia wale watumizi wa madawa ya kulevya na kuwapatia njia mbadala, kuwarejesha katika ile hali yao ya kawaida. Na wale ambao tunawafikia hususan ambao wanatumia madawa ya kulevya aina ya heroin, ambao wanatumia miraa, ambao wanatumia bangi, wanatumia alcohol, ili kuweza kukaa nao na kutathmini yale matatizo ambayo yako wanayapitia na kuweza kuwapatia njia mbadala. Na hizi njia ni katika inpatient program ambao ni rehabilitation, kuweza kujinasua kurudi katika ile hali yako ya kawaida. Kuna outpatient program ambao tuko hapa ndani ya hii ofisi yetu ambao ni drop in center, ambao tunapeana ushauri nasaha na kuweza kuwapatia njia kadha kwa wao kuweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida. Na pia kuna program ambayo tunawafikia pale mahali ambapo wanatumia, pale katika mangwe, pale mahali ambapo wanavuta, pale mahali ambapo wana inject, ili kuweza kuleta ile mwamko wa kuweza kujua haya matatizo tunayo na vipi tunaweza kujinasua kutoka katika hili janga. Na programu hizi tumeweza kuanzisha kuanzia mwaka 2003 ambao tulianza na inpatient program rehabilitation ya 4 months. Baada ya hapo tukaona pia kuna need na kuweza kuwafikia wale watu ambao wako nje, ndio tukaanzisha hii outpatient through drop-in center kuweza kufikia wale ambao bado wako na matatizo ya madawa kulevya katika outpatient na kuweza kuwafikia pale wako through harm reduction strategy ambao ni kuweza kuingiza ama kuingiza ile mafunzo pale mahali ambapo wanavuta, wana inject, wanakunywa, wanakaa pamoja ili kuweza kupunguza maambukizi mapya ya HIV, maambukizi mapya ya TB, hepatitis na pia wao wenyewe kiafya yao.
Kwa wale wamfahamu Taib, Taib ni nani?
Naam, naam. Naam. Taib ni kijana ambaye amezaliwa hupo Mombasa, Mvita constituency, na kuweza kupata masomo yake hapa hapa ama kuweza kujifunza hapa hapa katika Technical University ya Mombasa, na pia kwenda katika mafunzo kadha kadha na kujoin university na kuweza kuangalia njia gani ambayo tunaweza kufanya katika public health background ambao niko nao na addiction counseling, kwa sababu tumepoteza watu wa karibu sana, na pia kuona zile policies hakuna, strategies hakuna, government bado ilikuwa hajaweka strategies ambayo yatakana. Tukasema wacha tuingilie katika hili janga, na pia kuangalia ile legacy ambayo ilianzishwa. Hii Reach Out ilianzishwa 2003 na bwana mmoja ambaye yuaitwa Murad Saad, ambaye aliweza kuona ule mtazamo wa madawa kulevya na kutufundisha sisi. Kwa hivyo aliaga dunia mwaka 2007, lakini tukasema ile legacy ambayo aliacha tunataka tuiboreshe, tuiweke mahali pazuri. Ndio maana sasa tumeweza kuextend ambazo tumefanya program extension katika Kwale County, tuko na facility in Kombani, tuko na program in Taita Taveta ambao tuko na facility in Voi ambao tumeweza kuexpand katika zile outreach services zetu ya kuweza kuleta pia educators, kuleta ile model ya community support. Sasa hii tuna watu takriban 50 ambao wamekuwa employed katika hii Reach Out ambao wanafanya kazi katika kila department ya kuweza kufikia ndugu zetu ambao wanatumia madawa.
Naam. Mgeni akiingia hapa atafikiria hapa ni darasani. Tuelezee nini kinachoendelea nyuma yetu.
Okay. Hapa ni hii space tunaita drop-in center. It's a safe space. Hapa tuna mahali ya kupima HIV, TB, tuna mahali ya Ya clinic ambayo iko hapa, mtu akisikia vibaya anakuwa anatibiwa. Na hii space tunaita safe space where people can come in, sit down, reintegrate, talk to each other. Kuna paperwork pia wanafanya wale ambao wameenda field, na hii kona tumeweka mahali ambapo tunaita beauty corner, ambao tumeweza kupata ufadhili kutoka Kenya Red Cross na sisi wenyewe kuweza kuiweka kwa wanawake wale ambao wanakuja hapa ili kupata space na mahali ambapo wanaweza ku beautify ile mwili wao. Pia katika ile recovery, ikiwa mwili wako uko safi, uko vizuri, pia self esteem yako inakuwa vizuri.
Naona kuna ususi ambao unaendelea, lakini kabla ya kuzungumza na yeye ningependa kuongea na jamaa mmoja hapa tu kidogo, ambaye alikuwa mtumizi wa mihadarati kama sijakosea.
Yes. No.
Tuanze na majina yako na tuelezee labda ulitumia mihadarati kwa muda gani na sasa mambo yako vipi?
Mimi naitwa Mohamed Salim. Nashukuru nimetumia mihadarati kwa muda kama zaidi ya miaka 10. Na sasa hii tangu niache niko na muda wa miaka 7. Hapa ni zile kazi ambazo nimeenda kule nyanjani wahudumikia wale waraibu ambao wanahitaji sindano, wanahitaji kondom, kwa sababu bila kufanya hivyo kungekuwa na uwezekano zaidi ya kuleta maambukizi. Sasa ni wajibu wangu mimi kama vile nilivyosaidiwa, na mimi nimejitolea pia kuwasaidia wenzangu ili wapate sindano safi, wajidunge salama, na wakati wanapofanya mapenzi pia waweze kutumia njia ya kujikinga. Ndio sasa ndio
Okay. Maisha haya yalikuwaje awali na sasa?
maisha awali yalikuwa ni maisha ambayo mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nimejitenga bila kutengwa na familia na jamii, kwa sababu ilikuwa siwezi kukaa na wenzangu ama nikaleta ushauri ama nikasema nitajitolea kuwasaidia wenzangu. Lakini sasa hii nashukuru kama shirika pia limenitambua kunitoa mimi kuweza kwenda kuongea na wenzangu, kuwasaidia zile huduma na kuwasaidia.
Kuna mwingine hapa yunaangalia sana kibavubavu. Tuanze na majina yako.
Simama.
Majina yangu naitwa Kasim Juma Chai. Mimi ni mraibu mwenye nimepata nafuu, nimejinasua kwa kulingana mwaka kwenye nilianzia unga, nilianza mwaka wa 2014, alafu nikaendelea mpaka hadi sasa, nikaja mpaka mwaka huu 2020 nikabidi nikaresign. Kwa hivyo
Ukaresign kutumia mihadarati.
nilikuwa natumia mati, kwa hivyo nika wino na kwa hivyo naishi safi mpaka dakika hii ya sasa.
Safi kabisa. Hapa vile vile, mpenzi mtazamaji, kuna shule ambayo inaendelea upande wangu katika mkono wa kushoto. Hapa ni kina dada tu wasusi ambao awali walikuwa waraibu pia wa mihadarati, lakini kwa sasa kuna shughuli ambayo wameipata na huenda ikawa ni vyema nikisikiza kutoka kwao kutuelezea shughuli wanayofanya hapa na awali maisha yalivyokuwa na sasa maisha yamekuwaje. Majina yako nani?
Majina naitwa Amina Ahmed, ni peer educator na ni drug user, lakini sasa hivi niko clean for 3 years. Yeah.
Hii ni style gani hii unasonga?
Nataka namsonga ni ya rasta, lakini sasa kwanza naisonga hivi matuta ndo nipige blow dry, alafu zi straight kwanza, alafu ndo nimsonge.
Oh, nilifikiria zaitwa Abuja.
Ah, bado.
Haya, maisha yako vipi sasa?
Maisha hivyo hivyo si mbaya, lakini si kama awali. Awali kidogo kwa changamoto nyingi, lakini sasa hivi kidogo na
Ukiongea unaongea na kigugumizi wakati ule.
lakini sasa hii alhamdulillah, nashukuru maisha kidogo yako sawa, niko naweza kuwa kazini nikaangalia familia yangu, nikajiangalia mimi mwenyewe, hata kwa society nje sasa hivi naonekana kama ni mtu.
Kwa majina naitwa Lilian Ngina Lele.
1 5.
Mimi kama mtumizi wa mihadarati nashukuru Mungu nimeacha kwa ajili ya kituo hichi, na walinipokea tangia nitoke jela, nilikuwa nimefungwa miaka 10 kwa sababu ya mihadarati. Nashukuru walikuwa pia kule gerezani wanakuja kututembelea.
Ulishikwa kuwa na mihadarati ama ulikuwa unalangua, ulikuwa mlanguzi wa mihadarati ama uliiba?
Mimi nilikuwa mtumiaji, mwizi, kahaba, yani zote nilikuwa nafanya mimi. Sasa wajua ukiwa pale hauna pesa mpaka ufanye njia zote zile, upige kwanja smart.
Kwanja lazima.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, namshukuru Bwana Taib, nashukuru Madam Faiza, yani nawashukuru wakubwa wetu wa hapa kwa sababu wametupokea na mikono miwili.
Mi ungeniona mbeleni, huyu dadangu ni mnono. Nilikuwa napelekwa na upepo mimi.
Basi ulikuwaje?
Hata wale wananiona saa hii huwa hawajui kama ni mimi. Wengine hata wamenisahau. Wananiuliza, wewe unaniita wanijua? Namwambia mimi ni Ngina. Saa hii kweli nafurahia kuhudumia wenzangu ambao wanaendelea kutumia mihadarati. Ni wengi wenzetu tumewavuta, wakituona hivi kweli inabidi wanatufuata, wanakuja nao wanapewa dawa pia. Ni wengi wamefanya hivyo. Kwa hivyo tunashukuru sana shirika hili na tunashukuru masponsa. Mungu awaguze wazidi kutusaidia na mandugu zetu wale ambao hawajajaribu kutumia wasitumie jamani.
Ujumbe mzuri sana, japo masponsa kuna aina mbili ya masponsa, lakini ujumbe umefika, sio? Tuongee na huyu
Naitwa Sylvia Akinyi. Bado mimi kwa sahii mimi ni mtumizi wa madawa ya kulevya, lakini niko kwenye process ya kujaziwa form ili nianze madawa ya hii mati yetu.
methadone.
Mi nimekuwa mtumizi wa madawa karibu miaka 20, lakini mi ni mtu wa injection. Sasa inabidi mambo yetu ya madawa
Wanasema watu wa kubwenga.
tumechukiwa na mtaani, tukionekaniwa tunakashifiwa kila mahali, lakini twamshukuru mkubwa wetu kwa kutupatia support, hatuachi, anatusaidia na shindano. Siku hizi ukimwi spread vile, unaona. Sometimes pia kama umepiga perasi zako umekosa lunch, twashukuru mkubwa.
Perasi nini?
Raundi raundi tu zile za kuhustle hapa na pale, umekosa lunch, wajua ofisini
Unajua mahali fulani ukipitia ukosi.
tukosi lunch.
Asante sana, na sisi tunawatakia kila laheri. Ni miongoni tu mwa wale walikuwa waraibu wa mihadarati na ambao wamefika katika kituo hiki kupata msaada. Tumezungumza na wasusi na vile vile wale vijana wengine wanaoendelea na shughuli yao nyuma yangu. Kwa sasa tu tuzidi kuendelea kuzungumza na shujaa wetu wiki hii ambaye ni Taib Abdurahman. Labda Taib, swali moja ambalo ningeuliza kuwa Mombasa, jiji la Mombasa ni jiji la pili kwa ukubwa Kenya, na bila shaka kazi hii si kazi rahisi. Kuna watu wakubwa sana ambao wametajwa katika orodha ya wale ambao wamekuwa wakilangua mihadarati, tunasema jina kama Akasha na kadhalika, ambao vile vile hata washahukumiwa.
Naam. Naam. Naam.
Je, hili halikutii hofu?
Naam, katika shughuli zetu hizi kila siku sisi huwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupatia ule uhai na kuweza kuamka na kuangalia zile changamoto ambazo tunapitia. Lakini kwa kweli huwa tunaishi na hofu kwa sababu hatujui ile siku tunaweza imaliza vipi, kwa sababu yale mandhari ambayo tuko nao na zile challenges ambazo tushazipitia, kwa sababu maisha yangu yashakuwa hatarini kama mara tatu sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao siwajui, siwafahamu, wanakupatia message, wanakutisha kwa njia moja ama nyingine.
Unaweza tuelezea hivyo visa vyote vitatu ilikuwaje?
Jamii pia nasema moja ilikuwa tuko upande wa Nyali na tumeweza kuvuka upande ule na gari, tukapata gari nyingine ikatuambia we fuatilizia mambo yako, fuatilizia mambo yako. Nyingine kuna siku in town pia kuna watu wamenifuata niambia, wewe bana, angalia masala yako ya mambo ya rehabilitation, usizungumzie mambo mengine, wewe fuatilizia watu ambao wanataka tiba, watibu peke yake. Na kitu kingine pia ukiangalia katika ile mara ya tatu ilikuwa ni hali ya hatari zaidi, ni motorbike ambayo watu wamekuja mpaka mbele ya gari katutoa nje, ushaona. So ni vitu ambavyo yani message unapawa kwa njia nyingine yani, ambapo pia inatetanisha zaidi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina hofu. Singine pia katika jamii watu wanaona kama ile kazi ya supply reduction haifanywi vizuri katika serikali. So wanaona labda ni kazi yetu sisi ya kufanya, labda tunawajua wale ambao wanauza na hatuna kitu ya kufanya. So watu wanalalamika zaidi kuhusu vipi tunaweza kuzuilia ile supply, na hiyo si uwezo wetu. Kwa hivyo kuna watu wengine wanakuwa wanatoa maneno ambao ni mazito sana. Kwa hivyo tunakaa chini, tuna reflect, tunazungumza na wenzetu, tunasaidiana mawazo ili tuweze kuendelea kusaidiana. Na pia ukiangalia kijamii pia ile mtazamo ya mambo ya rehabilitation ni kitu ambacho bado hatujaingia ile counseling kuwa inaweza kumsaidia mtu. Wengi bado wanaona kwa nini tusichukue watu tuwafunge, hawa watu tuwapeleke jela, hawa watu tuwapeleke police station, wakiingizwa kule wataweza kuacha. Bado ule mtazamo haujaingia kuwa Tukimfunga mtu miaka 2 bado hatujampatia ile tiba. Kwa hivyo tukimwelezea mtu kama huyo asema labda hii ni tendekeza, hili ni jambo ambalo tumeletewa tu, ni katika akili zetu, au watu wanaweza kuacha bila kufanywa kitu. Lakini ukiangalia mtu kama vile dada yetu amesema hapa, anatumia kwa miaka 20, hauwezi kumwambia leo siku moja umfungie mahali atawacha, haiwezekani. Lazima kuwe na process, kuwe na detoxification, kuwe na methadone kama iko ya kuweza kumsaidia. Hayo ndo mambo ambayo yanapatikana.
Kauli mbiu unaona ni support don't punish.
Don't panic.
Tueleze kuhusu.
Tunataka kupeana message kuwa tujaribu kuwapatia support, tuwapatie utulivu, tuwapatie nasaha, tuwapatie njia mbadala ya kuweza kurudi katika ile hali ya kawaida. Lakini tukiwa tunawapunish, tukiwa tunawapiga, tunawafunga, bado tutakuwa hatuja support. Kwa hivyo tunataka kila mmoja wetu aelewe kuwa tatizo la madawa kulevya ni tatizo letu sote, si tatizo la Muhammad Ali ama Ochieng ama dada fulani ambayo yuko pale chini ambaye anatumia, lakini ni tatizo letu katika jamii. Kwa hivyo tukiliangalia kwa njia ya ukarimu, njia ya urafiki, njia ya kusaidia, tunaweza kupata manufaa makubwa kuliko kuadhibu.
Bila shaka ni ujumbe na usia murua sana, na tunashukuru kwa muda wako.
Thank you. Asante.
Mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Taib Abdurahman akituelezea kuhusiana na kituo hiki tu cha kurekebisha tabia kwa wale waraibu wa mihadarati, na ndiye amekuwa shujaa wetu wa wiki hii ya leo.
Hello, my name is Washington Akaranga. My surname is this. Today we are going to learn about insects, insects, insects. Grasshopper, grasshopper. Butterfly, butterfly. Bee, bee.
This is KTN News.